Basi kwa sababu kwa kweli mmeungwa mkono, mimi naona Mheshimiwa Naibu, wewe piga dakika 10, waziri dakika 15, ili tuone kwenye vifungu tuone kama kuna maeneo ya kurekebisha. Asante sana Mheshimiwa Naibu, dakika 10.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa fursa hii ulionipatia. Na Mheshimiwa Spika, naomba pia vile vile nichukue fursa hii kukupongeza sana wewe mwenyewe kwa kazi nzuri ulioifanya pale mwanzoni ya kuunda timu ya kuweza kushauri juu ya uvuvi wa Bahari Kuu. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, jambo hili ni nia njema ya serikali ya awamu ya tano ya kuhakikisha kuwa rasilimali za taifa letu zinainufaisha vyema kabisa nchi yetu katika kusonga mbele. Na Mheshimiwa Spika, hili jambo ni lazima tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake mizuri na muhimu sana, na unaweza ukaona katika hichi ibara ya 45 inayozungumzia incentives kwa wazawa, ambayo waheshimiwa wabunge wengi humu ndani wameieleza, na nitachukua nafasi kidogo katika kuifafanua, ambapo wengi wameonyesha wasiwasi wao. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nitaeleza juu zaidi ya uwekezaji kwenye eneo hili. Ibara ya 45, ibara ya 47 na ibara ya 49 za muswada zimeshaweka vizuri juu ya jambo linalohusu uwekezaji kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Ibara ya 45 imetoa nafasi kwa ajili ya wazawa. Hapa kabla ya sheria hii, Mheshimiwa Spika, wazawa walikuwa hawana nafasi ya kuweza kuingia katika ushindani wa uvuvi wa Bahari Kuu. Kwa kuliona hili, ndio maana serikali ikafanya jitihada za kubadilisha hii sheria, na sasa tunaenda katika kutoa nafasi ya wazawa kuweza kushiriki ipasavyo, na Mheshimiwa Waziri atakuwa na nafasi ya kutengeneza kanuni ya mambo mbalimbali. Hizo incentives ni zipi? Kwa mfano, patakuwa na mashauriano juu ya kodi za mafuta ambazo hizi ndio gharama kubwa sana zinazokwamisha uwekezaji wa watu wa kawaida kuweza kwenda katika uvuvi wa Bahari Kuu. Lakini vile vile kanuni hizo zinaweza zikaenda katika kuwasaidia wavuvi wetu waweze kupata hata soft loans katika mabenki, hivyo waweze kwenda katika ushindani. Kwa hiyo wengi nimewasikia waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa kaka yangu Mbarak Dau, Mheshimiwa Ali King na wengine wamezungumzia sana juu ya private sector. Sasa hii inakwenda sambamba sheria hii ibara ya 45, lakini ibara ya 47 na 49 na zenyewe zimezungumzia juu ya mambo kama vile ya joint venture, kwamba wanaweza wakaja meli za kigeni zikaja kuwekeza pamoja na wazawa kwa kutumia ubia. Tulichokiona sisi pale mwanzo tusikiruhusu ni ile kuweka hiyo iwe ni lazima, kwa sababu kama tungeliweka hiyo iwe ni lazima tungeliwakimbiza hata hao wawekezaji wenyewe. Kwa hivyo, kwa kuwa tayari sheria, mswada wa sheria umeshaiweka hii wazi kwamba tuna njia nyingi, iko hiyo ya charter agreement, iko pia vile vile ya joint venture. Kumbe basi fursa iko wazi na ni pana ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja kati ya wageni na sisi wazawa kwa ajili ya nchi yetu kuweza kuingia sasa katika ule uchumi wa blue economy na kuweza kwenda sambamba na dunia. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, baadhi ya mambo yaliyozungumzwa na waheshimiwa wabunge, mfano Mheshimiwa Salim Rehani amezungumzia juu ya kushangaa kununua meli ya mita 24. Mavuvi haya hizi zinatajwa kwenye kanuni aina za mavuvi. Iko purse seiner na long liner. Purse seiner ni kwa ajili ya zile meli kubwa ambazo zimeshakuwa defined katika IOTC, ile shirika linalosimamia mavuvi haya ya tuna, na imeeleza wazi ni mita 70 mpaka mita 100 meli hiyo. Lakini vile vile kwa mfano hii ya long liner ni mita 15 mpaka mita 60. Kwa hivyo ile meli ya mita 24 inaingia mule ndani.
Na hii ni kanuni tunataja katika kanuni. Kwa mfano pia vile vile alikuwa anataka tumweleze juu ya FADs kwamba kwa nini FADs zitumike katika mavuvi ya Bahari Kuu. Ni practice ya kawaida katika uvuvi wa Bahari Kuu kwamba meli hizo kubwa ninazozisema kama hiyo ya mita 70 mpaka 100 huwa zinabeba zile FADs, yani fish aggregative devices. Zile ni kwa ajili ya attraction ya samaki. Mheshimiwa Spika, hawa samaki pamoja kuwa kwamba ni migratory, lakini wavuvi wote wa baharini wanapokwenda wanakwenda kama wawindaji. Hauendi moja kwa moja ukalikuta lile kundi limekaa pale, unaliwinda. Kwa hivyo njia moja wapo nzuri wanayoifanya wavuvi hawa, wanabeba FADs zile katika meli, wanapokwenda kule baharini wanaziweka sasa, wanaweka nanga, yani wanazitupa baharini mule. Wanapotupa mule baharini, hizi meli huwa zinabeba FADs mpaka 100. Sasa usipoweka katika sheria kama hivi tulivyoweka sisi, unaweza ukakuta kuwa meli ile ikabeba zaidi ya FADs 100. Lengo ya zile FADs si kwa ajili ya kuweza kuanzisha kitu kipya, la, ni kwa ajili ya kufanya attractions ya zile samaki zinazofanya schooling, badala ya kupita labda mita 20 mbali, zisogee karibu na ile meli ilipo, ili kusudi sasa yule mvuvi wa ile meli aweze kupata urahisi wa kuvua wale samaki. Na kwa hivyo hii ni practice ya kawaida ambayo inatamkwa katika sheria. Mwisho, Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa pongezi nyingi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Ni ukweli kuwa hii imezingatia, na kipengele muhimu kabisa ni kile cha uhifadhi, lakini na uendelezaji wa rasilimali yetu, hasa pale tulipotaja juu ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.